Jimbotv. Stay updated.
Hassan Kasim Mwandala ni kijana wa miaka 35, mkaazi wa eneo bunge la Msambweni Ukunda, katika kijiji cha Kibundani. Punde tu baada ya kumaliza shule ya msingi ya Mwakigwena, kulingana na ugumu wa maisha ilimshinda kuendelea kimasomo, hivyo basi kajibidi ajitose katika ulingo wa pwani ili kujitafutia mkate wake wa kila siku. Kwa jinsi unavyomtazama tu kwa mbali, huwezi dhania ya kwamba ni kijana mwenye kipaji cha ajabu. Ana uwezo wa kubuni wanyama tofauti tofauti kupitia michanga iliyoko kando ya bahari. Hivyo basi alijipatia umaarufu mkubwa ambapo wengi wazungu wanapomuona hufurahia na kuvutiwa na kipaji chake.
Stori yangu kwa mimi kwa wakati kama story yangu kwa wakati kama huu ni ya kuhuzunisha sana, kwa sababu hali venye iko sahii hali ni mbaya, na wakati huu ni wakati ambao sisi tumedharauliwa sana, yani kama tumefanya kama tumetengwa kabisa kwa hii hali ambayo tuko kwa sasa hivi. Ilikuwa nikifanya kazi yangu ilikuwa nikifanya kule baharini, kwa wakati huu siendi baharini, sina chochote cha kuwa najisaidia, na hali ndio hiyo imekuwa ngumu. Sasa ni nyinyi wana marafiki kama hivi wanisaidie na kitu kidogo ndio nipate kuishi.
Tangia janga la korona kuikumba sekta ya uchumi nchini na hata kote ulimwenguni, limeathiri pakubwa maisha ya kijana huyu. Wazungu hakuna tena ufukweni, ndiposa hakuna hata watu wa kuonyesha kipaji chake hicho cha kuunda vinyago.
Kazi yangu ilikuwa ni ya kutengeneza wale wanyama na ule mchanga wa baharini. Alafu ndo wageni wakija wananisaidia kidogo ndio nazidi kuishi. Hii changamoto kwa maisha yangu ni ngumu sana, kwa sababu hali ya kupata kitu chakula ni shida. Alafu kuna wakati mwingine unapata yani mpaka uende kwa mtu ukaombe msaada ndio akupatie kitu kidogo ndio ule uipate kuishi. Kwa kusema kweli mimi saa hii niko hali ngumu sana. Sina wazazi wangu wote wawili walikufa. Sasa kwa wakati huu vile naishi sasa, naishi hali ya ngumu, shida sana. Na hii miradi huwa inakuja, lakini kwa sisi kutufikia huwa ni ngumu sana. Sasa huwa tunapata hali ngumu sana.
Kuna chama chochote pengine ulijisajili hivi vyama vya watu walemavu ama watu wanaoishi na maumbile maalum? Kuna chama chochote ulijisajili labda?
Niko nacho chama ambacho tulijisajili, lakini kwa wakati huu kuonekana huwa ni ngumu sana, kwa sababu
Unakijua jina lake?
kinaitwa Diani Art Center.
Pengine mnasaidika kivyovyote labda kupitia hicho chama chenu?
Kwa hicho chama chetu kwa sasa hii sidhani kama tunasaidika, kwa sababu tunafanya alafu wakati mwingine tunabidi tunakutana, wakati mwingine tunashauriana, lakini manufaa yake sijayaona.
Hivyo basi ilinibidi nizame mitaani ili kuweza kupata maoni tofauti tofauti kupitia wakazi wa eneo hili la Kibundani.
Kweli jamaa wetu anapitia situation nyingine ngumu sana, sababu ameaffectiwa na hii corona, misaada nini hamna, yaani kama amelengwa, kwa sababu hakuna chochote anafaidika nacho. Sisi kidogo tunachopata ndio
Na pengine kulingana na nyinyi mngependa labda mtu kama yule afanye
yaani mtu yote yule tunaweza msponsor ama kumpatia kazi wote, yani anaweza kusaidia.
Yes. Hapa malezi yake yani kama best friend yani ambaye aliamua tu aishi naye yeye, na huyo best friend pia yani hana ule uwezo wa kuwa mnunulia baiskeli ama na hana uwezo wa kuwa apatie kazi. Uwezo ambao uko hapo wa kutafuta kula asubuhi na jioni, na pia sometimes wa kule. Kwa hiyo kile ambacho kinatakikana sasa hii Ni hao jamaa bezi watusaidie huyu jamaa, hata kama atampatia gari au apata gari, na pia wampatie, amtafutie kazi kule, au akifanya kazi apate kitu kidogo cha kumsaidia, kwa sababu alikuwa akifanya beach na sasa hivi pale kuna corona beach haendi, umeona eh? Hata sisi jamaa boda boda tukipiga jioni tumface ama saa 6 tumkatie kitu na yeye apate kitu atoto, kwa sababu sasa yule hawezi fanya kazi, kazi yake ilikuwa ya kule beach ya kuchora chora, na sasa hivi wazungu hakuna tourist walikuwa kule. Kwa hiyo sisi tafute kitu chochote hapa jioni tumfesi, basi mimi mwenzangu akihakikisha kama jamaa amekuwa, lakini kusema ule ukweli, yule jamaa anapata shida upande wa kazi, upande wa baiskeli, upande wa malezi pia ni poa.
Nilitaka vile vile kujua kiundani kuhusiana na familia yake, jinsi anavyoishi, pengine ana ndugu, mke na watoto, ili kumfahamu zaidi.
Family niko nayo lakini sina watoto.
Okay. Kwa hiyo tuseme we ni yatima, lakini pia bado haujabahatika watoto, mpenzi labda
Bado sijabahatika.
bado pia hujapata mpenzi. Okay, saa pole kwa hiyo yote ambayo umetuelezea, kwa kweli ni vitu ambavyo vinahuzunisha vile vile. Nafikiri mtazamaji kama kweli unamuelewa, hii kitu iko very emotional. Hali yake ya uchumi kwa kweli imezoroteka kila upande. Hata gongo la kutembelea limebakia moja, akinieleza kwamba lengine lilipotea. Hali ya baisikeli yake hairidhishi kama unavyoiona, imezungukwa na mipira na vyuma vilivyochomelewa kila mahali. Hatari kabisa. Ona tulipokuwa tunakuja unatembea na mgongo mmoja, si najua huwa ziko pairs nini
Ile moja ndio ilivunjika kidogo. Sasa hii huwa natumia hii na hii baskeli.
na hii basikeli hapa. Ah, okay. Na mbona naona hata inafanya kazi kweli?
Kutembea kwake ni kwa shida, hata siwezi kufika mbali. Nini zunguke hapa hapa tu karibu karibu, lakini nikienda mbali naweza kuniacha huko huko.
Ah, pole sana pia kwa hilo. Baisikeli zinapatikana wapi hizi huwa?
Hizi baskeli huwa zinapatikana Bombolulu.
Okay. Sasa pengine maneno ya mwisho ungependa kusema labda kwa watu wanaokutazama.
Maneno yangu ya mwisho ningependa kusema nashukuru sana kwa kuniangazia, na pia nikipata usaidizi nitakuwa nimeshukuru sana, kwa sababu kazi ndio mambo yote.
Basi asante sana mtazamaji kwa hiyo story ambayo tumeangazia, na hope brother, na hope utasaidika kwa sababu sote ni Wakenya, sote ni binadamu eh? Na hakuna mtu ambaye anafurahia mwenzake anapoishi maisha magumu. Kwa hiyo naamini kupitia upendo walionao ndugu zetu ambao wanatizama pale, lazima kutatokea watu wawili, watano, 10, hata 100 ambao watataka kukusaidia na inshallah utasaidika. Asante sana kwa muda wako, na tutarudi tena, si mara ya kwanza, tutarudi tena, na naamini tukirudi tutakuwa tunarudi na zawadi inshallah. Uwe na siku njema brother. Kama tulivyoona mtazamaji, tumekuwa na kijana Hassan maarufu kama Tompo, hiyo ndio nickname yake, na tumeongea na yeye maneno mawili matatu, ingawaje mengi ilikuwa ni ya huzuni, lakini tumepata kumjua yeye ni nani, anaishi vipi, na nafikiri kulingana na ile story ametuelezea ni vitu ambavyo vinagusa roho na vinasikitisha na vinahuzunisha. Kwa hiyo naomba endapo kuna msaada wa aina yoyote ile, pitia kwenye ofisi zetu za jimbo, alafu tutamfikishia. Asante sana kwa muda wako, nashukuru sana. Mimi ni MCKT. Thanks for your time. Trending Base. Asante sana.
Je, unataka kupata stories zinazotrend kila wiki au pindi zinapochipuka? Jimbo Online TV ndio mpango mzima. Jumuika nasi ili kupata mseto wa vipindi ikiwemo Jimbo Stories, stories za burudani, michezo, siasa, maisha, elimu, sayansi na uvumbuzi kutoka humu nchini na ulimwengu mzima. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Jimbo TV, stay updated.